ZumaridiNews TV.
Ongoza ibada hii sasa mapenzi yako. Nisitumie akili ya kibinadamu wala ufahamu wangu Baba wa kibinadamu, bali nakuhitaji wewe Roho kiongozi, nakuhitaji wewe Roho msaidizi Baba, kanisimamie hapo, kanisaidie kuongoza ibada hii sasa mapenzi yako, katika jina la Zumaridi naomba machache na kuamini. Wote mseme amen. Yaani wewe nikikuona una huzuni, yaani wewe nikikuona huna amani, basi mimi nitasema kwamba mbingu yani sijui fanyeje juu yako. Amina, haleluya. Kwa sababu tumesamehewa, tumetakaswa kwa damu ya thamani ya Mfalme Zumaridi, tumekombolewa mpaka sasa hivi tuko katika ufalme wa Baba yetu Zumaridi. Haleluya, haleluya. Na tunatarajia kwenda kupokea mwanga. Nikwambie kitu, ipo siri ndani ya ibada hizi hapa. Siku ya jana wakati tulikuwa naomba pale, Mfalme Zumaridi aliniambia hivi, katika ibada hizi hapa, kuanzia ibada ya msamaha na ibada hii hapa na inayofuata ni ibada ya kutestiwa mwanga kuingia ndani yako. Amina, haleluya. Kwa hiyo siku ya leo ninahitaji kuiona ibada ya ajabu mbele yangu hapa. Pia Zumaridi anahitaji kuiona ajabu, amani ya ajabu juu yako mwana wa Zumaridi, kwa sababu ametenda makubwa. Tumekirimiwa neema ya ajabu, tumekirimiwa neema ya kipekee wana mfalme, hata kukubalika, hata kuhesabiwa haki. Hatukuwa na haki hata moja, lakini kwa neema tumehesabiwa haki leo. Tumehesabiwa haki, tumestahili leo, tumestahilishwa na Baba yetu Mfalme Zumaridi. Tumestahilishwa na Baba yetu. Hatukuwa tunastahili. Ukijua kwamba hatukuwa tunastahili, tazama ule mfuko uliokusanya makosa. Amina, haleluya. Hapo ndio unajua kwamba hakuna aliyekuwa anastahili hata kuusogelea uso wa mfalme, hata kuisogelea kwa sababu yote kwa jinsi tulivyokuwa. Haleluya. Lakini Mfalme Zumaridi ametufanya tustahili, ametustahilisha leo mpaka tunakwenda kupokea mwanga. Alisema kwamba alipozichukua dhambi zetu kwa habari ya kwenda kuziteketeza katikati ya malango ya madhabahu kwenye mbingu iliyoshuka na hukumu ya dunia, alisema hakika Baba umenipa roho, haya ni makosa ya watoto wangu yote haya. Sasa hapo ndipo unajua kwamba wewe ulikuwa upande gani. Amina, haleluya. Kumbe anaposema kwamba mlikuwa jehanamu, ni kweli kwa jehanamu. Kumbuka makosa uliyoandika ndani ya karatasi. Amina, haleluya. Haukustahili hata kumlinda mtawala, sikustahili kutumika katika madhabahu ya goti lake, sikustahili kumsogelea baba yangu Zumaridi, sikustahili. Lakini leo ameistahilishwa. Nimeitwa mwana wa Zumaridi, Mungu aliye hai. Amina, haleluya. Kwa hiyo kama umeistahilishwa mwana wa Zumaridi, umeistahilishwa na Baba, unapaswa na amani kubwa sana kwamba wewe ni wa thamani sana, wewe ni wa thamani sana mbele za Mfalme Zumaridi. Amina, haleluya. Na kupitia kuhesabiwa haki tunakwenda kupokea mwanga. Mbele yetu tunakwenda kupokea mwanga. Mbele yetu tunakwenda kupokea vazi la kifalme, kiti cha utawala. Amina, haleluya. Yaani ukikaa vibaya unapigwa, yani mishale iko waziwazi. Hadi jamaa ameielekeza, maana Roho yako ikiwajia sasa hivi mambo ya kibinadamu, usiwajie mambo ya moyo, usiwajie mambo ya mwili, ipo misala pale. Ukiwajia tu dunia sijui nini nini sijui nini nini, ukajia mambo ya kimwili, jamaa usha na kushangaa tu umekaa hivi vipi? Hauko sawa. Aliye sawa anakuwa na connect na madhabahu ya pale Zumaridi. Shetani anawinda msamaha kwamba aweze kuudondosha, maana imemuuma sana kwa jinsi ambavyo alikuwa ametukalia. Unaona? Alikuwa ametukalia anacheka. Anacheka kabisa, na ndio maana hapa alikuwa akishuka. Anacheka. Anasema Zumaridi hawa ni wangu tu. Zumaridi hawa ni wangu. Wako kivipi wewe shetani? Kumbe alikuwa anajua kwamba tuna makosa ya rohoni. Tukipewa neema ya kwenda kujifungua, tunakwenda na kumdanganya mbingu. Badala ya kuyatoa yale, hatuyatoi, tunabakiza yale makubwa kabisa, mavigagula tunayabakiza rohoni. Hili la kwangu, ili kwa kweli Baba utanisamehe juu kwa juu, hili siwezi kukwambia. Lakini mfalme aliposema kila mmoja andika dhambi zake mpaka zilizomo rohoni, maana hiyo ni siri yako. Uje na dhambi zako uziweke kwenye ziwa hapa, zingine uziweke kwenye nini hapa, kwenye suruali, zingine weka kwenye mkoba. Ndipo watu sasa walitapika. Amina, haleluya. Hapo watu walitapika. Zumaridi ana akili sana na anataka kila mmoja afike. Amina, haleluya. Angesema kwamba sasa ninahitaji kuzisoma dhambi za kila mmoja. Ibada hiyo hapa tungebaki watu 10. Kila mmoja angepata dharura. Kwamba baba, nimepata dharura, naenda mkoani Shinyanga. Nimepata dharura baba, kuna msiba. Baba yangu kafariki ghafla. Kumbe hajafariki. Unajiwazia dhambi ulizoandika kwenye kitabu. Amina, haleluya. Ibada hiyo baba angeshangaa. Akasema watoto wangu wako wapi? Mbona siwaoni? Jamani, jamani. Sasa nilikuwa nahitaji zisome hapa hizi dhambi za kila mmoja. Hakika nakwambia ibada ingebaki watu 20 hapa. Haleluya Baba. Lakini kwa sababu Zumaridi ana kusudi na uzao wa kwanza, alitujua kabisa kwamba kwenye roho zetu tumebeba mizigo, na kwa sababu hiyo hatuwezi kupokea mwanga. Kwa hiyo akasema sasa, hebu mwombe watoto wako, maana unawapenda mno Zumaridi. Mimi nakwambia hawa hawafikaki Zumaridi, wewe unasema watafika. Sasa beba huo mzigo. Akatwikwa mtumishi wa Mungu, ile ni rumbesa, lakini akaibeba mpaka akatoka jasho la damu, mpaka akamwaga, akatoa nguvu ya ajabu, kabeba rumbesa ya dhambi zetu sisi wanadamu, uzao wa kwanza. Kwa hiyo sasa itakuwa ni ajabu kama hutakuwa na amani wewe, kwa sababu dhambi zako zote zilibebwa, makosa yako yote yamebebwa na yamesamehewa bila gharama, bila gharama. Tukipiga pacha ni nusu saa. Aliyebeba gharama anaenda kusota kule masaa masafa, ambaye yani yeye sasa ndio alitakiwa ombe nusu saa, alitakiwa ombe saa moja. Sisi ndio tulitakiwa tuombe masaa yote kwa sababu ni dhambi zetu. Lakini akasema hamna, yani hao hawatatoboa. Akatubebea dhambi zetu watumishi. Amina. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na furaha ndani ya roho zetu na tuwe na amani juu ya yote anayotutendea Baba yetu Zumaridi. Leo ni ibada ya shukrani. Tunakwenda kumshukuru Mfalme Zumaridi kwa yale aliyotutendea kwa njia ya sifa. Amina, haleluya. Kwa hiyo unapokwenda kurudisha shukrani mwana wa Zumaridi, usifanye mzaha, achilia roho yako kama alivyoachilia mfalme roho yake akazibeba dhambi zako. Ulisikia ule ujumbe alisema hapa kwamba wakati dhambi zinachomwa, Mungu Baba alifungua kinywa chake Amina, haleluya. Kwa hiyo kazi wewe anayokuambia sasa, ninaomba shukrani yangu. Ninaomba sasa unishukuru kwa sababu usingeweza kutoboa hapa. Lakini mimi nimesimama, nimepiga ule mwamba, yani nimepiga kile kizingiti mpaka kimesambaa. Mpaka sasa hivi unatembea unasonga kwenda kupokea mwanga. Amina, haleluya. Kwa hiyo unapokwenda kushukuru, shukuru katika roho na kweli. Tumeelewana? Unapokwenda kuabudu hapa sasa, tunaenda kuabudu, abudu katika roho. Jikabidhi mikononi mwa Zumaridi. Mwambie Baba nisimamie, niongoze. Siku ya leo usinipite, ni siku ya shukrani, ni siku ya kupokea jumbe. Ninaomba uniguse usinipite Baba, umenitendea mema, umenitendea maajabu ni makubwa sijawahi kuyaona. Dhambi kuchomwa tangu nimekombolewa, sijawahi kuona ratiba kama hii. Kwamba nikaza mzako zikachomwa katikati ya madhabahu ya ukuu ya Mungu Baba. Sijawahi kuona miaka, lakini jua kwamba Zumaridi amefika katika kusudi lake. Apewe sifa Mungu wetu. Basi naomba tusimame. Kisha tutaomba. Baada ya kuomba tutaingia katika sifa. Basi naomba tufumbe macho yetu tunapokwenda kuabudu. Tuliza akili na ufahamu wako, yakumbuke uliomtwika Mfalme Zumaridi. Makosa tumesamehewa, makosa ya ajabu. Vuta hisia zako mbele za Mfalme Zumaridi. Vuta hisia juu ya msamaha uliopokea Jumapili. Abudu kwa hisia na kwa uhalisia. Karibu mwimbaji.
Jina lako Baba, kwa sababu ni jina lenye uwezo, ni jina lenye nguvu Baba, ni jina linalosamehe dhambi, ni jina linalookoa, ni jina linaloponya.
Baba, ni katika jina lako takatifu. Mamlaka ya Bwana Baba Mungu chini ya jua. Mungu rejea neema Baba na kutupa mbingu na nchi. Zima kabila la kusura.
Zumaridi ya Bwana, asante kwa upendo, asante kwa neema.
Tazama Baba wanao. Tuko mbele zako Baba siku ya leo Baba.
Baba, uliotukirimia wema wako wadogo toka mbele zako Baba, mbele ya madhabahu, mbele ya hekalu lako takatifu Baba, kwa habari ya kukutumikia, kwa habari ya kukuabudu, kwa habari ya kuihusisha shukrani, kukushukuru Baba kwa kutusamehe.
Tuko hapa Baba kuja kulitukuza jina lako Baba. Tumekuja kulisifu jina lako Baba. Tumekuja kuabudu Yehova. Zumari mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Tuko mbele zako wana Baba. Takasa Baba roho zetu. Takasa Baba zetu. Takasa Zumaridi Bwana.
Zumaridi ya Bwana, tunakusihi Mungu wetu chini ya jua Baba, siku ya leo katugusa wanao, katusafishe, katutakase Baba, katuoshe Baba damu yako thamani Baba, itakase roho zetu, takasa roho Baba, giza, tangua giza, tangua Baba, katika ulimwengu wa roho, tangua giza ya Baba zote, takasa Baba, takasa Baba, Baba Baba, Zumaridi ya Bwana, katika ulimwengu wa roho, kamata giza, kamata giza, kamata giza, kamata giza,
Kwa jina la Zumaridi mamlaka Bwana. Kwa jina lako Zumaridi. Kwa jina lako mwanzilishi. Takasa Baba roho zetu. Takasa fahamu zetu Baba. Kwa jina la Zumaridi. Baba. Toa mamlaka yote Baba. Kamata giza zote Baba. Kamata jambazi yote. Kwa jina la Zumaridi. Mamlaka Bwana. Kamata giza lote. Kamata giza Baba. Teketeza laana zote Baba. Kwa jina la Zumaridi mamlaka Bwana. Toa giza Baba katika ibada leo. Toa giza mtawala Zumaridi. Toa giza Bwana mabwana. Toa giza Baba juu ya anga Baba. Kanda mwanga Baba. Kanda amani Jehova. Kanda amani Baba. Kanda amani Baba. Kanda amani Baba. Kanda furaha Baba. Weka mafensi ya ulinzi pande za mianga na mialiko.
Baba,
Kila kona Baba, kila tawala Baba.
katawale Mungu Asante Mfalme Zumaridi.
Tawala Baba.
Baba, ninakushukuru.
Katika ulimwengu.
Unasema asante
Tawala kila kona Baba. Simamie Bwana leo Baba. Mwanzo mpaka mwisho pamoja nasi.
katika jina la Zumaridi.
Mkono wako wa neema Baba. Ukapate kushuka Baba. Ni katika jina la Zumaridi.
Amen.
Amen.
Apewe sifa Baba yetu. Tunakwenda kuingia sasa kwenye ratiba yetu ya kushukuru ambayo ni sifa. Tunakwenda kumshukuru Zumaridi Mungu wetu kwa kutusamehe, kwa kuturehemu, kwa kutukomboa kwa njia ya sifa. Kwa hiyo ninaomba kila mmoja aachilie roho yake, atulize ufahamu, yaani amkaribishe Zumaridi aweze kushukuru pamoja naye. Amen. Ndani ya dakika 30, dakika 30 tunarudisha hapa shukrani mbele za Mungu wetu. Pewe sifa Mungu wetu. Amen, haleluya. Basi karibuni sana watumishi wa Mungu, karibuni waimbaji. Karibu. Karibuni watumishi wa Mungu, twende tukamshukuru Mfalme Zumaridi. Kila mmoja ukashukuru mtumishi wa Baba. Achilia roho yako. Achilia roho yako. Amina. Ati ukicheza tu mtumishi. Ukicheza msamaha chini. Ukicheza msamaha chini. Kaa vizuri kabisa.
Pastor ameshatujenga tayari. Amina. Kwa habari ya sifa. Karibuni watumishi wa Mungu. Wewe Baba, pokea sifa Baba, Zumaridi, twakuinua, umetamalaki.
Bado sijaiona amani, bado sijaiona.
Asante sana nabii, mzee wa kanisa, mtume, mwimbaji, wote Zumaridi wabariki kanisa zima. Pokeeni nguvu sasa mkakae.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.